Naam, so dakta mpenzi mtazamaji, moja kwa moja kutoka Pride Inn nikwambie asante sana kwa kugandisha jicho lako kwenye kiwambo cha Talanta Mwanza Media. Tunakujia kwa njia mubashara zaidi katika kipindi cha Talanta na Sanaa, tukiwa naye msanii ambaye tutakuwa tunasemezana hapa ndani kuhusu safari yake ya kimziki, ni nini ambacho kimemfanya aweze kuganda katika mziki. Kwa hiyo salia nasi na nikujuze tu, tuko na brand nyingi ambazo ziko hapa siku ya leo ili kufanikisha kipindi hiki, nikiweza kutambua mfadhili mkuu wa kipindi hiki ambaye ni PSK Digital Media, nikiweza kutambua Netflow Graphics ambao wako hapa, nikiweza kutambua Kenyan Principle pamoja na Richest Vest ambao wote wako katika nyuma ya mitambo hii kuhakikisha kuwa tunakujia kwa njia safi zaidi. Karibu sana katika studio zetu. Yes, naomba ujisikie uko nyumbani, ujisikie mwenye furaha zaidi.
Asante sana. Asante sana.
Kama kawaida, mimi juzi nilipata fursa ya kupelekwa moja kati ya sehemu nikaweza kubugia biriani kidogo, na nikajuzwa kuwa siku ya Ijumaa ndio siku ambayo watu wanakula biriani sana.
Aha. Kweli?
Kwa hiyo nilipoona hii kanzu moja kwa moja nilidhania pengine upo uwezekano ikawa leo ni Ijumaa. Nikumbushe kwanza, leo ni Ijumaa ama si Ijumaa?
Ah, la. Na leo si Ijumaa, Jumapili.
Leo si Ijumaa. Kwa hiyo baada ya hapa tutarajie biriani ama bila shaka.
Bila shaka.
Mpenzi mtazamaji, hiyo ilikuwa ikuhusu ni yangu na timu yangu tuhakikishe kuwa tunakula biriani.
Ndiyo.
Kwanza kabisa, mziki unakupelekaje?
Mziki unanipeleka sambamba. Mziki unanipeleka poa na nashukuru kwa kila jitihada ambayo ninafanya katika mziki, sababu si kitu rahisi na si kitu ambacho mtu anaweza fanya kwa uwepesi.
Yes. Naam.
Lazima uchukue muda wako, lazima ujikakamue kivovote vile ili utusue kimziki.
Yes.
Yeah, lakini
Nataka tu uweze kunijuza kabla tuendelee hivyo, nataka uweze kuniambia unafanya mziki aina gani? Kuna swali muhimu nataka kukuuliza.
Mi ni rapper.
Wewe ni rapper. Thank you very much. Umeshiriki katika ile inaitwaje? Sijui wamehitaji ile ya Khaligraph Jones na wasanii wa Tanzania, ama mlimwachia Khaligraph Jones apambane nao anatosha?
Tulimwachia pambane nao. Hiyo ni level nyingine au sisi wasanii wadogo lazima tuweke gap kidogo, sababu huwezi imba kitu ambacho hujui.
Okay. Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo lazima tuweke heshima katika kiwango kile.
Yeah, heshima ya.
Lakini kwa upande wako unahisi kuwa yale majibu ambayo aliweza kupatiwa na kina Rosa Ree yalikuwa yako sawa ama ilikuwa wanajaribu jaribu lakini bado?
Yalikuwa sawa, lakini sona Khaligraph Jones yeye alifanya hiyo kitu kuamsha rap.
Yes.
Rap ilikuwa imelala sana, ilikuwa ni mapiano, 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 afro beats nini nini, lakini rap ilikuwa imelala.
Naam. Yes.
Si Kenya peke yake, si Tanzania peke yake, pia nchi zingine, lakini pia imeamsha marapa wengine wadogo nini kuja kwenye industry, wanatambulika sahii kama unavyoona.
Aha. Okay. Yes.
Lakini alifanya kitu sawa na alifanya kitu ambacho hata pia mimi ilinitia nguvu kuendelea kutunga na kufanya mziki wangu uwe bora.
Okay.
Yeah.
Tunapozungumzia kwenye mziki natambua kuwa kuna watu ambao ni weledi sana katika uandishi na kuna watu ambao ni mabingwa sana pengine katika kuimba peke yake.
Na
Kwa hiyo akipatiwa mziki umeandikwa vizuri anaweza kuimba.
yeah.
Alafu kuna yule mtu ambaye katika kuandika yeye ni bingwa na katika kuimba pia ako vizuri. Wewe tunaweza sema stronghold yako ni ipi?
Mimi naandika.
Aha.
Naandika kila ngoma zangu mimi naandika.
Okay. Kwa hiyo
Naandika mwenyewe na pengine nisaidiwe pale ambapo kama kuna neno limelitamka vibaya nisaidiwe na producer tulibadilishe, lakini kuandika naandika mwenyewe.
Yes. Okay. Toka uanze kufanya mziki ni kipi ambacho umejifunza?
Mengi mengi, kuongea na watu,
Yeah.
kuwa na courage,
Yes.
kuwa yani unafunguka akili kwa mambo mengi sana na unapata tuseme inaitwaje, uko very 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 brave kwa kile kitu ambacho unafanya. Yani hakuna anything ambayo inaweza kustop, kwa sababu zile changamoto ambazo unazipitia katika mziki zinakufanya uwe mwanamume.
Yeah.
Hiyo ni kama tu maisha tu.
Okay. Nataka tuweze kutoka kwa Talib sasa, turudi nyuma kidogo kwa Kenga.
Aha. Kenga, yeah.
Kwa Kenga sasa.
Aha.
Tunapomzungumzia Kenga, Kenga ni nani? Amezaliwa wapi? Amekulia wapi? Amesomea wapi? Huyu Kenga ambaye tuko naye leo.
Kenga ni pastor. Kenga ni babu yangu.
Pastor. Aha.
Marehemu babu yangu alikuwa pastor bishop, hata si pastor bishop.
Yes. Aha. Aha.
Na mimi nilipewa jina lake Peter Kenga.
Yeah. Aha.
Na Kenga ni mtu ambaye Ni mtu wa watu, ni mtu ambaye anapenda amani, ni mtu ambaye anapenda mazuri kwa watu, ni mtu ambaye anapenda kuweka watu pamoja, na ni mtu ambaye anapenda, ni loving person, let's say.
Okay.
Yeah.
Na Kenga amesomea wapi? Nimekuuliza swali kwa sababu tukiangalia katika historia za wasanii, kuna wanafunzi wanahitaji motivation sana.
Kweli.
Wako katika shule wanaenda music festival, lakini huwa wengine pia wanaambiana, wewe unataka uimbe kwanza uwe kama nani? Shule yenyewe hata hakuna ambaye. Sasa kuna mtu ambaye pengine wakisikia Kenga kasoma hapa na mtu ambaye ako na passion ya mziki, kwa njia moja ama nyingine kwake atakuwa anajengeka. Ndio maana nataka kujua Kenga alisomea.
Kenga mimi mwanzo primary nilisomea Mtwapa Elite. High school nilisomea Ribe Boys High School, Kaloleni kule Rabai.
No. Kule ambako mnasema proper prior planning prevents poor performance.
Huko pamoja tutashinda. Shout out Ribe Boys mazee. Nilikuwa huko juzi. Nilikuwa huko juzi kama one month ago. Niliitwa na my former history teacher, Mr. Njuguna, big up. Aliniita kule akanambia njoo utumbuize, ilikuwa cultural talent show. Utumbuize vijana wako nini. Mimi nikaenda kama ile appreciation, sababu Mr. Njuguna alinitoa mbali, yeye ndo alini introduce, yeye ndo alifanya talanta yangu mimi, tutafika huko, lakini yeye ndo alifanya talanta yangu, yani nijue talanta yangu vizuri. So nilienda huko nikaperform, nikaongea nao, nikawapa advice, na ilikuwa kitu kizuri ambacho mimi mwenyewe nilikipenda na wao pia walipenda. Yeah.
Ni wakati gani ambapo ukiwa shuleni ulihisi kuwa mimi naweza fanya mziki?
Mimi mwanzo sikuanza mziki shuleni. Hiyo ndio kitu ambacho inachekesha watu. Mimi nilikuwa dancer.
Ulikuwa dancer.
Dancer. Form 2. First time hapo ndo niliingia seriously into dance. Mpaka tuka drama festivals, modern dance, sijui nini. Nilishiriki huko first year. Tulipoenda nilichukua best dancer, kombe kabisa, certificate tuko nayo kwa nyumbani. Second year tukaenda pia national levels, third year tukaenda national levels, fourth year national levels, tukatoka tena. Mimi nikatoka nikamaliza sasa high school. Sasa nilipomaliza high school sasa wakaniita ni wa train.
Naam.
Nikaenda tena nikawapeleka tena national levels, nikawapeleka tena mara pili national levels. So ni kitu ambacho kilikuwa ndani yangu.
Naam.
Dancing was a passion. Mpaka sasa hii I know how to dance na pia najua kurap. Yeah.
Kazi ipo. Niruhusu nizungumze na mtazamaji kidogo kisha nirejee kwako. Mpenzi mtazamaji, kama ilivyo ada na kawaida, tunasema talanta na sanaa ni familia ya wasanii, na leo tuko naye Tarlips ambaye tunasemezana naye hapa na tumeanza na gia kubwa zaidi katika mdahalo wetu siku ya leo. Nikukumbushe tuko ndani ya Pride Inn na tuko hapa kuhakikisha kuwa tunakuletea kipindi hiki kwa njia ya moja kwa moja. Uko pale unahitaji kujinafasi, uko pale unahitaji mahali ambapo utaogelea, mahali ambapo utapata mankulati ya kuvutia, Pride Inn ndo nyumbani, na hapa ndani ya Talanta na Sanaa pia ndo nyumbani kwa msanii ambaye amekuwa na atakuja hapa kwa ajili ya kuweza kushauri wengine. Msanii ambaye anakuwa sasa hivi atakuja hapa kwa ajili ya kuweza kuwahimiza wale wengine ambao wanakuwa kuwa inawezekana. Bwana Tarlips.
Yeah.
Wakati ambapo anatueleza kuwa wewe ulikuwa dansa, nataka kujua sanaa ya kudansi ama ya densi ilipokelewa vipi nyumbani, kwa sababu kuna kitu ambacho mimi binafsi huwa kinanisikitisha sana, lakini naelewa kwa sababu ya jamii ambayo sisi tunaishi nayo. Jamii ya Kiafrika, niseme pole kwa kusema hivyo, lakini jamii ya Kiafrika haina imani kwa talanta, haijakumbatia talanta.
Ndio.
Mara nyingi unaweza pata mtu ambaye anataka kufanya acting ama uigizaji, anaambiwa na mama yake usiniletee hizi katuni zako hapa. Mtu anacheza mpira anaambiwa huu mpira huendi mahali popote, si fulani alicheza na ako hapa nyumbani. Ushaona sasa? Kuna wengine wanachukulia tuseme kama mziki ni kama uhuni fulani. Yeah, wewe nyumbani ilipokelewaje kuwa wewe ni dance?
Haikupokelewa vizuri at first, sababu ilikuwa unasikia story kuwa hapo jirani kuna mtoto ambaye alikuwa na dance nini, akaingia into drugs and all that nini, lakini wazazi hawajui kuwa talanta ni talanta. Talanta na mihadarati iko tofauti. Kama mtu ambaye anapenda mihadarati, yeye anapenda. Shakuta. Kama mimi napenda talanta, mimi napenda talanta, lakini sifanyi zile vitu zingine. Lakini haikuchukuliwa poa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, lakini walipokuja kuona manufaa ya kuwa mtoto wetu ana furaha.
Yes.
So, si kwa sababu ya pesa tu, lakini mtoto wetu ana furaha.
Naam.
Mtoto wetu ukiongelea kuhusu dance unamwona anacheka, watu yeye akidance watu wanasikia raha.
Yes.
Sasa hiyo ndio ilifanya mpaka familia yangu, wazazi wangu wapende kile ambacho mimi nafanya.
Naam.
Yeah.
Okay. Na sasa umedance, familia imekukubali. Ni wapi uliibukiwa kwa kuwa msanii?
Nilianza mziki 2019.
Juzi. Nyinyi wasanii wa COVID?
Juzi. Wasanii wa COVID, yeah, juzi. Nilianza 2019.
Haya, sawa sawa. Naam.
Mziki nilianza 2019.
Aha.
Nakumbuka.
Yes.
Lakini before that mimi nilikuwa naweza chukua beat nyumbani peke yangu, nimemaliza form 4 hapo, nikaeka na rap na rap rap. Yaani najiweka ile uzoefu mwanzo kabla sijaenda studio ama kuanza ile rasmi kuwa mimi ni msanii. Lakini ili take time. 2019 nili rafiki yangu Skin Kid, shout out, aliniambia, "Bro, wewe weza imba kama beat ukiwekwa hivi unaimba, weza imba." Nikamwambia, "Bro, mimi naweza." Ushakuta. Nikamwambia mimi nikaanza mziki lakini watu watakimbia. Nilimwambia hivyo kimchezo tu. Lakini sikujua kuwa Mungu pia ana plan zake. Kuwa wajua chochote ambacho utaongea, wajua ulimi una power fulani. Ushakuta. So nilipoingia mziki mara ya kwanza 2019 kwa Clouds, kwa Vini, niendapo alinikaribisha vizuri, namshukuru. Kanipeleka pale, nikaenda nikafanya mziki wangu. Mziki wangu wa kwanza ulikuwa Feeling.
Yes.
Ha? Kwa Feeling? No, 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 ilikuwa Olalale. Nakumbuka, sorry. Olalale featuring Skin Kid, yule ambaye alinipeleka kwa studio.
Naam.
Yeah, tukafanya hiyo, tukatoa video, hata iko YouTube, and hapo ndo nilianza kupenda zaidi sanaa ya mziki. Yani nilianza kupenda, niliingilia sasa kila time nikiandika, kila siku mistari yangu nazidi kuwa better, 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 better mpaka sasa hii niko hapa nimekaa na wewe umenirecognize, yamaanisha ni bidii ambayo mimi nimetia. Yeah.
Nataka tuweze kuzama, lakini kabla tuzame, nataka nikupatie fursa ya kuweza kutupatia japo lines kidogo za mziki wako ule wa kwanza, ule ambao ulipoingia pale Clouds, eh?
Wa kwanza.
Na natumai ulikuwa chini ya producer Mash. Ama ulifanyiwa producer nani?
Si Producer wengine anaitwa, nimesahau jina lake, lakini nikikumbuka nitakwambia.
Nataka utupatie lines, hizo lines za hiyo ngoma, japo kwa sijui nitapatiwa sekunde ngapi na waelekezi wangu, lakini mimi mwenyewe nataka nikupatie 45 sekunde 45 kama za status. Nasikia kuna WhatsApp inaruhusu hizo. Sasa utupatie, jiachie tu.
Okay.
Jiachie.
Olalale, leo ni Friday, ukiona nyamezi niokote Sunday, na leo ni Friday, au sio? Big up sana.
Sio, ameshindwa kutumia dakika sekunde 45. Mpenzi mtazamaji, tunazama kisha tukirejea tutakuwa tunakuletea mengi zaidi, kwa sababu natambua kuwa kapu letu la uchumi ama ndani ya kipindi chetu hiki, kunradhi, kuna kipindi tunafanya kinaitwa Kapu la Uchumi.
Kidogo tu
Kipindi hiki cha Talanta na Sanaa kimebeba ujumbe mzito zaidi, na tuko na msanii Talips. Turuhusu tuzame, kisha tukirejea tutakuwa tunakuletea mengi.
Leo ni Friday, napewa nyames niokote Sunday, na job ni Monday, hii ni come we stay, akishantel na kuoa manze. Oh mama mai, mimi nakudai, please don't be shy, it's a do or die. Mapozi ya kinoko, urembo una soko, ati anataka ndogo ndogo.
Naam, sadakta mpenzi mtazamaji, karibu tena katika kipindi cha Talanta na Sanaa papa hapa ndani ya Talanta Mwanza Media. Tuko naye Talips ambaye ameweza kudadavua masuala kadhaa, akaweza kugusia gusia masuala kadhaa, na tuko naye sasa hivi. Tunataka kujua wakati ambapo amepiga ngoma yake ya kwanza, tumetoka akiwa ametuachia kibao chake kikiendelea, na sasa hivi nataka kujua umepiga mziki ule pale kwa Vini pale Clouds, eh?
Yeah.
Nataka niweze kujua sasa hivi baada ya kuwa umepiga ule mziki, kuna watu wali identify kazi yako ama wewe ulienda kwa njia ipi mpaka ukafika hapa siku ya leo?
Watu wali identify kazi yangu.
Naam.
Watu wengi sana, sababu hiyo ngoma yenyewe ilikuwa ni ngoma ya vibe.
Sasa watu wengi walishabikia na watu walinipokea kwa uzuri, wanaambia unaweza fanya bidii, more and more and more, put more effort na utafika mbali. Mpaka pale ambapo nimefikia ni watu wana advise, wewe fanya bidii, fanya bidii. Na mimi nafanya bidii kweli, silali. Hata kama itachukua miaka 10, miaka 11, miaka 2, as long as mimi nafanya kitu changu na najua hichi kitu ni the right way, nitatoboa tu.
Kweli. Naam.
Yeah.
Na baada ya hapo natumai kwanza nataka nizungumzie kipato chako tukizungumzia kuwezesha mziki wako. Yes, wakati huo kuanzia hapo, kwa sababu tunatambua kwanza ngoma yako na rekodi na pesa ngapi?
Hiyo ni siri yangu na producer.
Mbona wasanii wampendi kusema kiwango ambacho
Lakini si kwa sahii level ambayo niko si nyingi, si kidogo, wastani.
Nimekuuliza hilo swali kwa sababu moja, kuna mahali nataka tuingie.
Okay.
Nataka tuingie katika kiwango ambacho, je, unapofanya mziki wewe ambaye unafanya mziki, kuna management kwa kawaida na kuna wasanii ambao wanajibeba wenyewe. Yes. Kwa sasa hivi nataka hebu tuangalie mbali na mziki, hustle yako iko vipi?
Okay, mimi nafanya kazi Diani Reef Beach Resort and Spa.
Unajihusisha na nini?
Mi ni assistant chief animator hapo. So kipato kile ambacho napata hicho ndo kinanisaidia niende studio nika record, niweze nika shoot video in a low budget. Si bado sijapata ile pesa ya kushoot video kama vile mnaziona za kina Diamond nini. Unaenda na ile pesa yako, kiwango chako, wewe usijiumize, na pia fans wako wafurahi, na pia familia yako ifurahi, yaani una balance kwa kila kona. So kile kipato ambacho napata hicho ndo kinanisaidia kimziki. Yeah.
Na kipindi ukifanya mziki wako wa kwanza ilikuwa tayari uko kazini?
Ah,
Kwa hiyo mziki wako wa kwanza au uko kwa management?
siko kwa management. No.
Ningependa kujua watu ambao wamesapoti mziki wako, wamesapoti kazi yako, aidha kwa ushauri, aidha kwa uwekezaji.
Ah.
Yes.
Watu wengi sana. Mwanzo namshukuru sana Mungu. Ye ndo everything. Yeah, sababu ye bila yeye hao watu wengine pia hawangeonekana. Secondly, I want to thank my family, brothers, Willy, my big brother Willy amenipa advice sana shakuta kimziki, amenisupport. My brother Kenny, my sisters, my parents, alafu nisisahau Bambi wale huko. Yeah, my girlfriend. Ile swali ilikuwa unakuja. Yeah, amenisupport sana kimziki na amekuwa na mimi hapo. Siwezi sema ni kitu rahisi kwa mwanamke kukusupport kisha inajua kimziki
Niko na swali, unajua unaenda mbio sana. Niko na swali. Kuna swali najua unataka kulikimbia. Uhusiano wenu kwanza ni contract ama ni it's a long lasting relationship?
Si contract.
Si contract.
Si contract.
Unajua nimeuliza contract kwa sababu siku hizi tunawekeza kwenye mahusiano. Mwezi mmoja kila mmoja anaenda zake, miezi 2 kila mmoja anaenda zake. Yes.
Singependa iwe hivyo. Kwa sababu tumetoka mbali na sisi wenyewe tunajua kuna ambako tunaenda na tunajua malengo yetu vile yako. Si mapenzi kila time sijui nini nini. We work, tunatafuta do, tunakaa chini tunajua hichi na hichi na hichi, tunapanga hivi na hivi na hivi, nataka kufanya nini nini na nini, tunaweka everything into clear, tunafanya. Mtu anaweza dhani tu ni mapenzi tu sijui nini nini. At the end of the day hatutakula mapenzi, we need food on the table. Ndio unataka kuvaa, mi nataka kufanya nini, hivyo hivyo. So it's work love and work love hivyo.
Okay. Natumai kuna funzo ambalo wasanii wanalipata hapa tukiangalia swala zima la mahusiano. Na najua ndipo ni kweli uko katika uhusiano, lakini nataka kuweza kuangalia kuna pressure fulani huwa inatokea mtu anapokuwa msanii.
A lot.
Nataka baada ya hapo ndo tutaingia katika kipindi cha changamoto ambazo unapitia, lakini kwanza nataka tuangalie pressure ambayo wewe unapitia, na kwanza nataka tuangalie pressure ya mahusiano.
Nilikuwa na msanii mmoja anaitwa Jaden Fabio, akawa anatuambia kuwa kuna baadhi ya mabinti ambao, kunradhi kwa sababu natambua kwenye set leo kuna binti pia, lakini turuhusiwe kusema mambo jinsi yalivyo. Kuna baadhi ya mabinti ambao wanasafiria nyota ya msanii. Nikisema nyota ya msanii ni kwamba kuna watu ambao atakuhitaji tuwe kama trophy boyfriend wake. Yaani utembee tu aonekane mimi niko na Tarlips, niko na Tarlips. Ushaona, si ati anakupenda sana, lakini anataka hivyo. Pressure kama hiyo ushaipitia kutoka kwa watu ambao pengine ulisoma nao, mabinti ambao pengine kuna binti ushaimfukuzia kipindi fulani akaringa, na alipoona mziki umetusua kiasi akakujia, ushaipitia vitu kama hivyo?
Sana. Shaipitia sana. Siwezi kudanganya, nimepitia sana shule. Sababu shule ilipokuwa nimeshinda ile best dance, ile trophy. So wanawake tunajua tena. Lakini kimimi nilikuta ile hiyo ni kawaida. Ni kawaida, lakini wewe kwa mentality yako unajua kile ambacho unataka.
Ni kweli.
Utakuta pia hapa sahii hapa nje. Pia nilipiga dance nilipomaliza form 4, nilipiga dance kama miaka 4 ndo ni join music. Pia hiyo dance ya miaka 4 huko nje ilikuwa ni the same pressure, ni the same. Lakini una try ku create gap. Hii huku na kazi zisi collide sababu
Ni vigezo gani uliangalia wakati ukiamua huyu ndo girlfriend nataka kuwa naye, huyu nataka kudate naye? Uliangalia nini hasa?
Mimi wafo nipende vile nivyo. Vile niko.
Sasa hiyo wanaweza kupenda vile huko, si itakuwa wamefikia kigezo?
Si mimi mpaka nije tuwe tumeingiliana kimapenzi ama tumeanza uhusiano. Mimi nitakupenda vile uko na wewe unipende vile uko. Ujue mimi na life ambayo unafaa nifanye. Nina life yangu, wewe pia una life yako. You have your things to accomplish rather than me. Pia mimi na vitu ambavyo mimi na accomplish rather than you. Lakini at the end of the day sisi tuko pamoja, tunashauriana. Kama mtu amekosa tunasaidiana, ushakuta. Lakini there's life. Pia yeye kwa mdogo pia kwa sema nataka kuwa pilot. Sasa tuko kwa mahusiano, basi aache upilot, aanze mapenzi, aache kwenda kusomea upilot, aende akasomee kile ambacho nataka. Na pia mimi kile ambacho mimi nataka nafanya. At the end of the day bado tunapendana.
Unajua kauli kama hizo ndio zitafanya utafutwe. Kauli kama hizo. Na mpenzi mtazamaji, tuko naye Tarlips ambaye tunasemezana na kwa sasa hivi nataka tuweze kuangalia swala zima la changamoto za kimziki ambazo umepitia. Ya, kuna baadhi ya wasanii ambao ukiketi nao uangalie safari zao za kimziki inabidi ujikaze kwa sababu kuna watu wamepitia hali ngumu za kimziki. Mziki wako umekuwaje toka uanze, changamoto, kwa sababu kuna watu ambao washafukuzwa hata studio, kuna watu ambao washaikosa hela ya kurekod, kuna watu washaikosa hata show, kuna watu washaikosa vitu vingi sana. Safari yako tukizungumzia upande wa changamoto umekuwaje hasa?
Ni miaka 2 na nafikiri ama moja na nusu niko kwenye game na toka nianze mziki changamoto zimekuwa nyingi sana. A lot of challenges ambazo huwezi epuka kama unaanza sanaa. Kama uko kwa management huwezi epuka mpaka uje upate the right management ambaye iweza kulead into the right channels. So mimi kuna nakumbuka mimi nilianza kutoa ngoma mbili, then nilipokuja kwa album sasa, hapo ndo challenge ilikuwa. So nilipokuwa nataka kutoa album yangu BMW, go check it out all digital platforms, iko hapo. So mimi nilipokuwa natoa ile album nilikuwa na challenges nyingi, nafaa niandike more better, nijisumbue akili sana. Tuko hapo na producer, tuna try kujadiliana vile ambavyo itakuwa, lakini mi namshukuru sana producer Inc, shout out mazee, Magic Music Worldwide, amenisaidia sana, ameniweka katika the right track, ushakuta. Alafu pia kuna show yangu ya kwanza, hiyo siwezi sahau. Show yangu ya kwanza nilipoenda Mtwapa, Garden Park, tumeingia pale show, Tukakaa, nilikuwa na ndugu zangu na makazini zangu, mabwana zao, nini nini, tulikuwa hapo tunangoja saa time ya kuperform. Wasanii wengine waliperform, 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 wakaperform. Ilikuwa sasa sijui kama wamenisahau mimi, utakuta mimi ndo nimeanza sana, sijui kama wakuwa wamenisahau ama ni kusudi. Sasa yule promoter ambaye kwa amenitafutia hiyo show akaenda pale, ambaye msanii wangu unaona hujamtaja, watu wanaenda ujue. Watu wanafikiri show imeisha, watu wanaenda.
Naam.
Ah, sasa mimi nikasema vile watu wanaenda, acha mimi ni perform hivyo hivyo, kwa sababu nilikuja hapa kuperform. Nikaenda mimi nikachukua mic, nikaweka ngoma zangu, wale wawili watano ambao walikuwa pale, mimi nilitokea pale nikaimba, nikaimba, nikarap zile ngoma zangu mbili tatu, nikatoka. I gave people a show hata kama hawakuwa wengi, but nilijua I have to perform, so mimi nilienda pale kuperform.
Naam.
So nikaperform, lakini nilisikia a sort of pain kivingine, mtu yote pia atasikia hiyo, lakini hiyo haikunivunja moyo, ilinifanya nitie bidii zaidi. Watu watanijua vipi ili hata nikiperform pahali watu wanishangilie mimi, watu wapende ngoma zangu. Kama vile uliona Tanduri nilienda kuperform, watu walikubali. So lazima hiyo changamoto ufikie, sababu bila hiyo changamoto hutakuwa na story ya kuelezea kama vile tumekaa hapa.
Naam.
Wewe utasema kila kitu ni sawa, kila kitu ni sawa, kila kitu ni sawa, lakini kukubalika kimziki na watu si kitu rahisi. Lazima uonyeshe kila time, kila time you are able, you are able, you are able. Lazima uonyeshe kila time unaweza, unaweza.
Naam.
Ukilala tu eti miezi 3, miezi 4, ukilala tu pia wanakusahau, sababu wewe ni upcoming. Sio eti ni Diamond. Diamond anaweza kawa one year akatoa hit song na bado watu watakukubali, sababu yeye ashatengeneza jina.
Ni kweli.
Wewe mbona unaanza, hata kama ni 5 views uko nazo YouTube, imagine sasa hizo ni 5K. Usiweke tu eti ni watu watano wameniwatch. Au watu watano wanaweza kufikisha mbali. Inaweza kuwa watu watano ni MP, huyo mtu mwingine ni Sonko, huyo mtu mwingine ni Uhuru, wamewatch wanasema nataka huyo mtu. Shakuta. So
Pengine tu ni ngoma gani ushaimba ukahisi hii kweli hii bana mimi nimeua? Hii mziki wako wote kufikia leo venye tuko hapa. Ngoma gani ushaimba ukahisi hii nimeua?
Nyingi Nyingi nyingi, naweza kutajia mbili. Lakini ya tatu inakuja, ina drop next month October. Hiyo ina drop na video. So stay tuned. So ninio inaitwaje hii, Lost Souls na Zaza. Hizo ndo ngoma mbili ambazo zimenitambulisha kwa watu vizuri. Lost Souls na Zaza.
Sasa nataka hiyo Zaza. Unajua sisi watu wa talanta na sanaa kidogo kimombo, sijui Zaza ni Kiswahili, sijui ni jina la mtu, lakini naomba utupatie lines za hiyo na feel free na kupatia dakika moja nzima ujiachie.
Haya, sawa.
Yes.
Zaza, kila mtu zaza, hata nikilewa ninacheza zaza, hapa hapa kule ndani zaza, zaza form ni zaza, yeah, zaza kila mtu zaza, hata nikilewa mimi nacheza zaza, hapa hapa kule ndani zaza, zaza form ni zaza, yeah, shekere mama shekere, nikisimwa pepere pepere, nyuma kumejaa wezere wezere, yeah, hata uki kama ile zaza form ni zaza, zaza zaza, zaza form ni zaza, zaza zaza, zaza zuzu zaza, zaza zaza, zaza form ni zaza, yeah.
Niko na swali.
Yeah.
Zaza kwanza inamaanisha nini?
Zaza ni dancing style.
Dancing style. Okay, unajua kidogo sisi hatukufanikiwa kuwa madansa. Lakini pia tunashukuru. Ulipokuwa ukiandika hiyo ngoma, ni nini ambacho kilikuinspire kuandika huo muziki? Uliandika muziki aina gani? Uliandika muziki wa kusherehesha watu?
Hiyo ilikuwa ni amapiano. Hiyo Zaza ni amapiano. Yeah. Ilikuwa ni vibe tu. Ni Alafu mimi mwenyewe ni dancer, nasema acha nitoe ngoma moja, hata nikipanda stage siku moja niwe na dance.
Ulikuwa unataka watu wa dance yani, watu wajiachie.
Hata kama nitakuwa na rap hizi ngoma zingine, but nijikumbushe kuna ambako nilitoka. Yeah, so nikatumia Zaza ni dancing song na watu wameipenda na nashukuru. Lost Souls sasa ni rap.
Kali pia.
Ambayo imebeba ujumbe gani?
Lost Souls ilikuwa na give tribute kwa watu ambao my youngsters ambao walikufa from depression. Nilikuwa na marafiki zangu mimi back in Mtwapa, mimi ni mzaliwa Mtwapa. And kuna rafiki yangu ali karibu ajiue sababu ya depression.
Naam.
So yani ilikuwa very sad kwetu marafiki na pia kulikuwa na vitu zilikuwa zina happen Kenya, unapata watu wamejiua ama watu wanauana, very youngsters ushakuta wana try to get into the world kupata living, but at the end of the day wana engage kwa vitu ambazo zina destroy mind zao na wanaaga dunia wakiwa young. So Lost Souls ilikuwa ni tribute ya watu ambao walituacha walipo very young.
Naam.
Yeah.
Nataka niweze kutambua pia ndani ya miaka 5 ijayo unajiona ukiwa wapi kimuziki?
Better than yesterday. 'Cause kule ambako nilianza niliulizwa swali hilo hilo, miaka 5 utakuwa wapi? Nikamwambia better than today. Ushakuta. So nimeona hiyo change. I have seen the change. The change is big na mimi na embrace. Si kubwa ya kuwa eti nishaanza kuingiza pesa wala sijui nini, no, but ni kubwa kulingana na kutambulikana, kujulikana, sorry, kupata heshima na watu kunikubali katika namna, sababu wewe kuniita hapa ni kuwa ulinikubali, sababu kama hungenikubali hungeniita hapa hivi, ama kama hungenijua haungeniita hapa.
Naam.
Yeah, so in 5 years to come or 10 years to come, I want to be the best of me, yani ni kuwe mtu tofauti for me, for my own self, not sifanyi sanaa sababu ya mtu, naifanyia sababu mimi mwenyewe, because mimi nimeipenda, it's a passion iko ndani yangu, popote pale mimi we got it.
Naam. Na kwa kutaka kujua pia ni nini ambacho kinakuridhisha wewe katika mziki? Kuna watu najua wanakwambia, kwa mfano mimi katika sanaa ya utangazaji huwa napenda kufanya vitu tofauti na vile ambavyo nimefanya dakika chache zilizopita. Yaani jinsi nilivyotangaza jana isiwe ndivyo nitakavyotangaza kesho. Mimi nikifanya hivyo yani nimeridhika kabisa, niko sawa. Wewe katika mziki ni kitu gani ambacho ukikifanya unahisi hapa mimi, yani wewe mwenyewe kwanza unaridhishwa na nini katika mziki ambao unafanya?
First of all, mimi napenda kuwa creative sana. I love being creative. Na ukichunguza like 80% of my songs zinaongelea kuhusu life, life in general. So I love inspiring people. I love encouraging people. Ushakuta making people to feel like there's somebody there who cares about them. Ushakuta na kufanya kueleza kuwa jamii kuwa there is talent. Ushakuta there is talent ambayo hii talent inaweza, si ati talent ukisikia msanii unaona tu pesa, no. Kuna msanii yeye anaweza kuimbia ukafeel something imechange inside you, ama ukaifeel ile ngoma ukasikia okay, hii ngoma imenifanya mpaka sasa nimeamka nimeenda kutafuta kazi.
Naam.
Ushakuta. See, it's not all about money, money, money each and every. Pesa itakuja sanaa do itakuja nyingi, hata wewe mwenyewe utashindwa kuihandle. Ama uanze kuwa mlevi, uanze kuingia wapi, hiyo do itakuja, but what impact are you bringing to the society?
Kweli.
What impact are you bringing to yourself? What impact are you bringing to your family, to your friends, to your nini? Utakuwa umemea kiburi, utapata pesa, utakuwa ufanya hivi, ama ukipata pesa utaanza kuimba nyimbo ambazo pia hazieleweki, ama ni umeacha ile. Lakini all in all, kila mtu ana ni malengo yake kimziki. For me is to inspire people, is to make people come together, love each other and tuishi kwa amani na love.
Okay.
Yeah.
Nataka niweze kulikunja buswati hili la mazungumzo, lakini kuna swali ambalo pia sitaki tulisaze. Unafanya mziki na tukiangalia unafanya mziki ambao unavuka counties, unavuka region na imani pia unavuka viwango vya kitaifa.
Nataka tuweze kuangalia wakati unafanya mziki wako, tuangalie tu sehemu ndogo ya Diani. Kwa mtazamo wako unahisi mziki wa Diani uko vipi na watu wanafaa wafanye nini?
Mziki wa Diani in general uko poa. Mziki wa Diani uko poa. Watu wanajibidisha sana. Kuna talanta nyingi. Sasa nikikueleza, nikienda kule studio kwa producer Ink, akinisikizisha vile vifaa, ni talanta. Talanta iko nyingi. Lakini kile ambacho tunahitaji Diani ni support. Support from not only sisi wenyewe kama wasanii, but pia watu ambao wanaweza tupa platforms. Sisi tunajitafutia wenyewe, yeah, but tunataka more people to give us those platforms. Ushakuta? Si eti uko hapa, we ni entertainment agency, uko Diani, but wasanii wako wa Diani unawaacha, unaenda kutafuta entertainment ama watu from pale pengine Nairobi ama outside the country, lakini wasanii wako wa Diani ama from where you come from unawaacha hanging, because wajua everything starts at home. Ushakuta? Wale watu ambao unawainua hapa nyumbani, hao ndo watakufanya wewe uinuke zaidi. Sababu wale, okay, wale wanajulikana watakuingizia do. So are you doing it for money or are you doing it to make an impact in life? So ndo hapo nakwambia watu wengine wanafanya sanaa tofauti. So lakini in general Diani wasanii mazee, congratulations guys, mnafanya kazi poa, na tuendelee kujibidisha na tuendelee kujuana hali. Watu wananyamaziana sana, watu wananyamaziana sana, na pia tupendane na tupush mziki, tuache mambo mengine.
Sasa mpenzi mtazamaji, basi huyo ni Tarlips ambaye anampatia fursa angalau sekunde 30 uweze kutuambia neno lako la mwisho, na pia utambue watu wawili peke yake ambao wameweza kukuza mziki wako. Wawili. Najua kwa nimekupatia fursa, lakini nataka kupatia fursa tunataja watu wawili ambao unahisi kuwa hawa wamenijenga kimziki. Najua ni wengi, ni mtihani mkubwa nakupatia, lakini naomba unipatie wawili, alafu tupatie neno lako la mwisho, na pia ushauri mtu ambaye ako pale nje na anahisi kuwa mziki, anataka kuacha mziki kwa sababu amekata tamaa.
Ah, wengi sana,
Yes, tukifungasha fungasha.
Kwanza kabisa I want to big shout out to everybody, my fans. Nyinyi ndo mnanilea katika industry. Yeah, bila mafans hapo mazee, big up sana fans. Thanks to also promoter Banelson, Banelson Empire. Shout out mazee for doing an amazing job. Ulinisaidia sana. Big up sana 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 sana. Na my last word naweza peana kwa wasanii wenzangu ama kwa society in general. Guys, hold on, never give up on your dreams, keep chasing it, keep working hard. Hakuna kitu rahisi ambacho kinaweza kuja. There's no any sort of miracle, you have to go for it. Na mtu asikuvunje moyo, funga masikio, negative things ambazo zinakuja, you just keep them away. Chukua ile positive ambayo itakusaidia, nenda mbele, fanya bidii, omba Mungu sana, keep God first in everything you do, na utatoboa. Hata kama itachukua 10 years, 5 years, 2 years, huwezi jua God atakusurprise aje. Lakini thank you sana, thank you pia sana Dennis for hosting me na behind the cameras pia, asanteni sana na God bless Bambi, peace.
Okay, shukran sana, asante sana kwa kuweza kuwa nasi studioni. Mpenzi mtazamaji, najua kila mmoja kwa kimya anataka mjadala huu uweze kuendelea, lakini na kufikia hapo sina budi ila kusema imetosha, kwa sababu wale weledi wa lugha huwa wanasema hakuna marefu yasiyokuwa na ncha, na ukipanda pantosha utavuna pankwisha. Kwa hiyo sisi tuna imani kabisa mazungumzo tuliyofanya hatukupanda pantosha. Kwa hiyo ni fursa yako wewe mtazamaji, usivune pankwisha. Nafahamika kama Ndala Francis Dennis, na hii ni Talanta na Sanaa ndani ya Talanta Mwanza Media. Shukran kwa kila mmoja aliyofanikisha kipindi hiki, nikizungumzia brand zote PSK Digital Media, Netflow, SM Photography, Kenyan Principal na Pride Inn Hotel kutoka maeneo ya Diani. Shukran sana.